Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi alghurri almayamin, wa ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote wanaofuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili tukiwa tuko na mkarara wetu Fadhailu Shahri Ramadhan, na leo hii tunaondokea ukurasa namba 20 kwenye Fadhailu Shahri Ramadhan, ndio mlango ambao tunaendelea nao kwa sasa, na tunaanzia kwa kusema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Abi Huraira ameiradhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani shuke juu yake, idha dakhala shahru ramadhana, unapoingia mwezi wa Ramadhani, futihati abwabu samai, hufunguliwa milango ya mbingu, wa ghuliqat abwabu jahannama, na hufungwa milango ya moto wa Jahannam, wa sulsilati shayatinu, na hufungwa minyororo mashaitani. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Tutaelezwa hapo mbele, je, hii kufunguliwa milango ya pepo ni kama dhahiri inavyokuja kwamba milango ya pepo hufunguliwa, ndiyo sawa, hufunguliwa, na hii kufungwa kwa milango ya moto wa Jahannam ni sawasawa, hufungwa hasa. Na hii mashaitani kufungwa, yani kufungwa pingu, ndiyo sawasawa kwamba wanafungwa pingu kwa maana ya pingu au ni mafumbo haya. Tumefahamiana eh? Kwamba Mtume anaposema idha dakhala shahru ramadhana, unapoingia mwezi wa Ramadhani, futihat abwabu samai, hufunguliwa milango ya mbingu, wa ghuliqat abwabu jahannama, na hufungwa milango ya moto wa Jahannam, wa sulsilati shayatinu, na hufungwa minyororo mashaitani. Je, dhahiri ya haya maneno yalivyo ndiyo hivyo au kuna fumbo lililokusudiwa? Tutaona hapo mbele ufafanuzi wake. Hadithi hiyo ameipokea Imamu al-Bukhari. Hadithi ya pili kuhusiana na fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Abi Huraira amwiradhi Mwenyezi Mungu kasema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishuke juu yake, idha jaa Ramadhanu, wakati inapokuja Ramadhani, futihat abwabul janna, hufunguliwa milango ya pepo. Kwenye hadithi hii tunaona na ya pepo pia huwa inafunguliwa. Wa ghuliqat abwabu jahannama, na hufungwa milango ya moto wa Jahannam. Wa sulsilati shayatinu, na hufungwa minyororo mashaitani. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. Kwenye hadithi iliyopita tumeona milango ya mbingu hufunguliwa, lakini kumbe kwenye hadithi hii tunaona hata ile ya pepo nayo hufunguliwa. Kufunguliwa vipi? Na tumalizie hadithi hiyo ya mbele alafu tuone ufafanuzi wake. Hadithi ya tatu kuhusiana na fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye darasa namba 2 kwa leo hii, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, Hadithi kutoka kwa Abu Huraira ameradhi Mwenyezi Mungu kasema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ishuke juu yake, idha jaa Ramadhanu, wakati inapokuja Ramadhani, idha jaa Ramadhanu, wakati inapokuja Ramadhani, futihati abwabu rahma, hufunguliwa milango ya rehma. Na hili tunaliona kwamba halijatajwa kwenye hadithi mbili zilizotangulia, lakini kumbe pia milango ya rehma, rehma zina milango, tumefahamiana, hufunguliwa milango yake ili watu warehemiwe. Waghuliqat abwabu jahannama, na hufungwa milango ya moto wa Jahannam. Wa sulsilati shayatinu, na hufungwa minyororo mashaitani. Rawahu Nasaiyu, amepokea hadithi hiyo Imamu Nasaiyu juu ya kuonyeshea fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumbe kuna mambo huwa yanafanyika. Milango ya mbingu pia inafunguliwa ili dua zetu zipite moja kwa moja, lakini tumeona pia milango ya moto inafungwa, mashaitani wanapigwa pingu. Lakini kwenye hadithi hiyo ya pili tuliyoisoma tumeona milango ya pepo pia huwa inafunguliwa na wale mashaitani kama kawaida kufungwa pingu na kufungwa milango ya moto. Lakini pia tumeona kwenye hadithi hiyo ya tatu tuliyoisoma kwenye darasa hili namba 2 kwamba Ramadhani inapokuja ni inapofika, milango ya rehma hufunguliwa. Tumefahamiana pamoja na kufungwa milango ya moto wa Jahannam na kutiwa pingu mashaitani. Rawahu Nasai. Sasa qala al-Qadhi Iyad, amesema Qadhi Iyad. Qala al-Qadhi Iyad, amesema Qadhi Iyad rahimahullahu, amrehemu huyo Mwenyezi Mungu. Yahtamilu, inapelekea nahu ya kwamba ala dhahirihi, yahtamilu inapelekea nahu, hakika hiyo kufunguliwa milango ya mbingu, kufungwa kwa milango ya moto wa Jahannam, kutiwa pingu mashaitani, ala dhahirihi, juu ya dhahiri yake, kama linavyosema neno ndiyo hivyo hivyo vinavyofanyika. Qadhi Iyadh anasema yahtamilu, inapelekea nahu, hakika hiyo kufunguliwa milango ya mbingu au kufungwa milango ya moto au kutiwa pingu mashaitani, ala dhahirihi, ni juu ya dhahiri yake, hivyo hivyo inavyosema ndio hivyo hivyo. Lakini wa haqiqatuhu, na hakika yake, anna dhalika kullahu, hakika yote hayo yaliyotajwa kufanyika, alamatul lilmalaikati, ni alama ya malaika, lidukhuli shahri, kwa kuingia mwezi wa Ramadhani, wa taadhimi hurmatihi, na kufanya mkubwa utukufu wake, wa taadhimi hurmatihi, na kufanya mkubwa utukufu wake, walimana shayatini, na kuzuiliwa wale mashaitani, min idhai lmuminina, kuwaudhi waumini. Nasema wa haqiqatuhu, na hakika yake, anna dhalika kullahu, hakika yote hayo kufanyika kwake, alamatun, ni alama, lilmalaika, ya wale malaika, lidukhuli shahri, yani ni utambulisho kwa wale malaika, lidukhuli shahri, kwa kuingia mwezi wa Ramadhani, wa taadhimi hurmatihi, na kufanya mkubwa utukufu wake, walimani shayatini, na kuwazuia mashaitani, min idhai lmuminina, kuwaudhi waumini. Tumefahamiana kwamba hakika ya hayo yote alamatun, inakuwa ndiyo alama, alamatun inakuwa ndiyo alama lilmalaikati, kwa wale malaika, kwamba malaika hujua sasa lidukhuli shahri, kwa kuingia mwezi wa Ramadhani, wa taadhimi hurmatihi, na kufanya mkubwa utukufu wake, walimani shayatini, na kuwazuia mashaitani, min idhail mu'minina, kuja kuwaudhi waumini.
Hiyo ndo hakika yake, kwamba yanapofanyika yale inakuwa ni alama maalumu kwa malaika kwamba mwezi umeshaingia, lakini vile vile kuufanya mkubwa utukufu wake na kuwazuia mashaitani kutokana na kuwaudhi waumini, kwamba yote hayo huwa yanafanyika, kwamba malaika pia huwa wanawazuia mashaitani kutokana na kuwaudhi waumini. Wayahtamilu, na pia inapelekea maana yake ile kufungwa milango ya moto, kufunguliwa ya pepo, tumefahamiana, kufungwa mashaitani. Wayahtamilu, na inapelekea kwamba an yakuna, ni kuwa isharatan, ni ishara ila kathrati thawabi, wa malipo makubwa, walafwi, na msamaha wa Mungu. Lianna shayatina, kwamba hakika wale mashaitani yaqilu ighwauhum, kunakuwa ni kuchache kule kupoteza kwao, wa idhauhum, na kuudhi kwao, kuwaudhi wa wafungaji. Fayasiruna kalmusaffadina, wanakuwa kama wamefungwa. Maana nyingine hiyo inapelekea kwamba ile kufungulia milango ya pepo, kufungwa ya moto, mashaitani kufungwa, inapelekea kwamba hakika wale mashaitani yaqilu ighwauhum, inakuwa ni kuchache kupoteza kwao, wa idhauhum, na kuudhi kwao. Kwa hiyo fayasiruna, wanakuwa kalmusaffadina, kama waliofungwa. Kwa hiyo zile nafsi zinapata uhuru kidogo kuachiliwa na ule sheitani. Ndio unapoona hata mvivu ambaye mwaka mzima hajaugusa msafu, basi huutafuta. Tumefahamia ne? Akapata wakati akasema mwezi wa Ramadhani huu, mwezi wa kuchuma huu. Tumefahamia ne? Kala, akasema tena, wayahtamilu, na inapelekea an yakuna fathu abwabil jannati, kuwa ile kufunguliwa milango ya pepo, wa khalqu abwabi nari, na kufungwa milango ya moto, inapelekea ya kuwa ibaratu, ni mazingatio, an sarfil himami, ya kuziondosha zile hamu za waja, anil maasi, kutokana na maasi, alailati biashabiha, yenye kuwapelekea wenyewe, ila nari, motoni, kwamba ndiyo makusudio. Wayahtamilu, na inapelekea an yakuna fathu abwabil janna, kuwa ile kufunguliwa milango ya pepo, wa ghalqu abwabi nari, na kufungwa ile milango ya moto, ibaratun, ni mazingatio, an sarfil himami, ya kuziondosha zile hamu za waja, anil maasi, kutokana na maasi, kwamba huwa hawafanyi sana. Kwa hiyo huwa kama ile milango ya pepo milango ya moto imefungwa, tumefahamiana, na ya moto na peponi ndio iko wazi. Ansarfil himami, kutokana na kuziondosha hamu za waja, anil maasi, kutokana na maasi, ila tibiasabiha ila nari, yenye kuwapelekea wenyewe motoni, inapelekea hivyo. Watasfidu shayatini, na ile kufungwa mashaitani, ibaratu ni mazingatio, an ijazihim, kutokana na ile kushindwa kwao, anil ikhwai, kutokana na kuwapoteza waumini, watazyini shahawati, na kuwapambia matamanio yao. Tunafahamiana. Watasfidu shayatini, na ile kufungwa mashaitani, ibaratu ni mazingatio, an ijazihim, kutokana na kushindwa kwao, anil ikhwai, kutokana na kuwapoteza wafungaji, wataziyini ashahawati, na kuwapambia matamanio ya nafsi, wakaona ndiyo kitu bora. Na ndipo unapoona hata muuzaji ana tahadhari asije akakudhulumu. Mwezi wa Ramadhani huzidi. Tumefahamiana kwamba wale mashaitani huwa hawana nguvu ya kuwapoteza waumini, ima kwa kuwa wamefungwa au huondoshewa zile nguvu tu. Wallahu a'lam, Mungu ndiye anajua zaidi. Kwa Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa. Tunawashukuru wale wote ambao walikuwa wanafuatana na sisi kwenye darasa hili, na tunamwomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe kwenye mwezi wa Ramadhani tukiwa wazima wa afya, na tuweze kuifunga Ramadhani hiyo, na tuwafikishe kuyafikia malengo yale yaliyokusudiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan wa wafiqna as-siyama wal qiyam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.